Nauthali, mwanamke yule wa Mungu.
Mimi nakusikiza afu namba zako mimi goto nimweta pilau unatakaje? Nakuwa bali noma.
Nashukuru Mungu kwa zawadi umenijalia. Hakika umejua kunipendelea Baba. Sina cha kushukuru zaidi ya kusema asante Mungu. Na ninaahidi nitaitumia vyema hii zawadi ulinipatia. Naitwa Nauthali.
Sari, no, no, sari, no, sari, no, no, sari.
Maskini mimi, mwenzako mimi, naumia sana. Ile shakuwa nini wasala we haitawezekana. Na hata nikishuka chini ndo naniona ni mjinga sana.
Wewe mtoto mdogo unaumizwa na mapenzi.
Ila shapata nini?
Nyimbo zako za mapenzi mapenzi.
Bwana pomwanza umtulia. Na wala sio mbali, sio mbali, tulikuwa karibu na malengo, na leo kiutani kama utani kusha kumaliza mwendo.
No, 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 sari. No, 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 sari.
And do do do
One baby shan tun tun tulun tulun baby shan.
shark do baby shark do do baby shark do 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 baby shark do do do.
Baby shan tun. Subiri. Duka lile. Haya, unisubiri hapa hapa nikakuchukulie maji. Maana koo lako hekali na masponji, muda wote linakauka. Nisubiri hapa nikakuchukulie maji, usiondoke hapa. Sawa? Ya baridi ya moto.
Ya baridi.
Unavyoagiza kao ndo unatoa hela. Subiri hapo hapo usiondoke, sawa?
We mjomba, umeangusha hapa wakati alikuwa unapita. Chukua.
Asante sana mtoto mzuri. Mungu akubariki.
Ende huko.
Nisiende? Kuna nini?
Kwa ajili ya usalama wako ikibidi badilisha njia.
Kwa sababu umenikocha pochi yangu na sijakupa kitu chochote, na ndio maana unaamua kunipangia pangia sasa. Si ndio? Ngoja nikupe pesa.
Mimi sitaki pesa yako.
Kumbe unataka nini?
Haya, kama hutaki.
Mimi na wenzangu kazini. Haya, unataka kuniambia nini? Wewe? Wewe?
Na mwenyewe huruma huyu baba anadhani atania. Mtoto akilewa wembe mwache mkate. Ama niliache ligongwe hili. Ila ngoja nimsaidie. Sio tu ubishi na uzito anao huyu baba. Sijui anakula nini. Migration.
Anko. Nau sali. Nau. Anko. Nau. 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 Sasa kwa kaenda wapi? We nawe. Nau. Aya, huku umetoka wapi? Huku umetoka wapi? Umetoka wapi? Na nilikwambia nisubiri hapo usiondoke. Nikakusisitizia mara mbili mbili, na unaenda kukuchukulia maji, umesema una kiu. Hapa usiondoke. Lakini nimeondoka mara moja tu nimerudi sijakukuta na umetoka huku. Huku umetoka wapi? Huku umetoka wapi?
Nisamee mjomba, sitarudia tena.
Sio nisamee mjomba, sitarudia tena. Huo ndio tofauti wa watoto wa zamani na watoto wa siku hizi. Watoto wa zamani walikuwa wanafichia mpaka siri wazazi wao. Unakuta baba kakaa sebuleni kimemponyoka, mtoto yeye ndo anajisingizia ni mimi huyo. Lakini kwa akili zako ninavyoziona tu wewe unachetuka mapema. Huku umetoka wapi huko? Watoto wazuri na wenye adabu wanawasikiliza watu wazima wanaowaongoza. Haya ndiyo madhara ya watoto wa hichi kizazi cha sasa hivi, kwa sababu sisi katika enzi zetu mtoto akizaliwa tunaambiwa mtoto kanunuliwa dukani, Lakini nyinyi siku hizi mnajua mpaka mtoto anapatikana vipi. Lakini nyinyi vitoto vya 2000 mnaanza kujifunza vitu vingi mkiwa na umri mdogo. Kwenye vichwa vyenu kuna watu wanakuwa wanasonga ugali vichwa vinapata moto. Haya, twende, ongoza mwenyewe.
nau, nau, nau,
Kadogo lakini mambo yake makubwa. Huko umetoka kufanya nini huko?
nau, nau sari, nau, nau, nau,
Sasa mke wangu, kama tulivyozungumza awali, leo ndo ile siku yenyewe imewadia.
Kuhusu Nauthali,
Yes, of course. Elie, chonde chonde, naomba umpende mtoto wangu kama unavyonipenda mimi, na naomba uishi naye kama mtoto wako wa kumzaa, kwa sababu mtoto wangu hana makosa yoyote, isipokuwa tu ni upumbavu wa mama yake ndio uliosababisha mpaka mimi na yeye tuko pamoja.
ina maana Kaboma mume wangu atuaminiani. Kama ningekuwa sitaji yule mtoto aje hapa, ningekwambia.
Basi aishe mke wangu, niiteleza tu.
Hapana, sijapenda kauli zako.
nau, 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 nau sari, nau, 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 nau sari,
Ah, karibuni karibuni. Kumbe chandimu bwana.
Asante sana.
Pita baba.
Asante sana.
Karibu.
Asante. Tumekaribia. Sijui nimewakuta.
Humu bosi yupo. Lakini ungechelewa kidogo tu angetoka kwenda maeneo yake.
Yaani mjomba kitunguu, yaani hata unenepe. Upo hivyo hivyo tu na unakula hatari.
Na usikwende kofi na wewe. Ushaanza tena. Mitoto sio kuwa na lazi. Ah. Asa umenenepa nao?
Hebu acheni kuchambana bwana. Acheni kuchambana kabisa, hayo mambo ya unene na wembamba zote juhudi za kula hizo, ila urefu ufupi, hiyo mipango ya Mola. Kwa hiyo wewe ukimwona mwenzako kanenepa ujue mvivu wa kula, lakini wewe unakula na bado mwembamba vile vile.
Ah.
Kwa mtoto ana haki aseme ukweli. Mimi niko ndani, twende nao.
nau, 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 nau sari,
Ila kamekuwa kidogo. Na sasa nikabonza bonza makonzi nikafaidika.
nau, nau, nau sari.
No, sikiliza. Ili yani kwamba
Pita, mlango uko wazi.
Oha. Washemeji.
Oh.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Habari za hapa?
Salama kabisa. Zau.
Salama bwana.
Hebu tukae.
Haya.
Tukae. Shemeji. Sijatarajia kama utafika muda huu.
Unajua muda ule ulivyonipigia simu pale nikaona moja kwa moja nimtoe kule nilipokuwa naye nimlete hapa, kwa sababu mimi siku hizi nimekuwa na mambo mengi sana. Sasa ningesema nikawie hapa ningemleta usiku. Kwa hiyo nikaona moja kwa moja simu yako ilipoingia tu nimlete moja kwa moja.
Asante sana shemeji.
Nashukuru sana shemeji.
Nao. Njoo mamangu.
Wewe baba yako si anakuita?
Njoo. Wewe nao umekaa na mjomba siku zote huko na anko. Ina maana hujanimisi babako? Umenimisi babako eh?
Alo, kweli damu haipotei. Unajua mnafanana kama mayai. Yaani kuna muda hapa nikimwangalia sijui baba yupi mtoto yupi.
Inabidi uanze kwenda shule sasa.
Huyu mpeleke shule. Mpeleke shule. Anaangalia sana season siku hizi.
Yaani matukio yote ya kwenye movie akiangalia yote anamkaa kichwani. Kwa hiyo bora asikalili vitu vya kwenye movie, akalili vitu vya shule. Kwa hiyo mpeleke shule. Na siku hizi kanakula hako. Ah, kanakula sana kwa kweli yani. Mimi mtu tunapika kilo moja, tunaenda wote sambamba.
Mke wangu, njoo tuongee pamoja.
Wewe uwe na heshima. Mama yako yule ana kipini kama Tupaki, anaonekana na roho mbaya. Yako yako makonzi. Haya.
Sheria, sikiliza nikwambie kitu kimoja mke wangu. Huu ni ugeni wetu. Sawa? Hakikisha unakula, unakunywa na unavaa na una enjoy kwa sababu hapa ni kama nyumbani kwao. Sawa? Au bajeti vipi kwanza, inatosha ama nikuongezee?
Inatosha mume wangu, nitajua mimi najibudget vipi.
Wewe sikiliza. Pende kujibana bana. Sawa? Hapa hela zipo. Kama haitoshi sema tu, hata usiogope, usihofu.
Hapana, inatosha.
Sawa. Kama inatosha sawa. Basi mimi sio mkaaji.
Oh.
Hata hivyo nilikuwa nimeshajiandaa kwa ajili.
Sawa sawa.
Kwa tunaweza tukazungumza kidogo dakika moja tu hapa.
Sawa, haina shida.
Haya, mama na ngoja zawadi gani? Yoyote mama.
Haya bwana, sawa, haina shida.
Umenawiri kweli. Shemeji bwana, sio kwamba mimi nakulazimisha. Unajua ni kama unavyoelewa hapa ni kama nyumbani kwenu. Wewe ushaishigi hapa. Chumba chako kipo wazi. Mimi sioni sababu wewe unafika hapa alafu unaamua unaondoka muda huo huo. Tulia. Tulia hapa angalau hata siku moja ulale leo. Mimi natoka kidogo naenda kwenye mihangaiko yangu, nikirudi jioni tupate kidogo hata kamnyweso. Wewe unaelewa. Mimi kugombana na dada yako isababishe mimi na yeye tukaanza tena kupishana, wakati mimi na wewe miaka yote huwa tunaelewana.
Bwana shemeji.
Ndio.
Ukiongea kitu wewe, mimi sidhani kama naweza kukipinga. Mimi nitakachofanya nitakusubiri mpaka urudi. Na tukirudi hata kama ni kesho, mimi ninaweza kwenda kwenye mizunguko yangu.
Basi sawa.
Mimi nipo nyumbani hapa.
Usiniangushe, wewe tulia hapo.
Haina shida.
TV ile pale unaangalia. Misosi huyo hapo ni kama dada yako tena huyo. Atapika, utakula huko na mjomba wako nao hapo.
Sawa.
Kila kitu kitaenda sawa nafikiri.
Mimi nakusubiri bwana mkubwa.
Mimi nakukubali sana.
Mwenyewe nakukubali shemeji.
Dada yako ndiye atakayevunja urafiki wetu.
Cha ndimu. Hivi ni wewe au unafananisha?
Oh, ah, oh, unanipa furaha, moyo wangu upo kwako, mahaba yangu ni yako, naona raha mwenzako, ninavyokupenda wauagi huba lako, nishapagawa mwana mwenzako, kwa ili tamu penzi lako. Oh, naona raha, ah, naona raha, naona raha, kwa penzi lako tamu umenidatisha kipe. Naona raha, naona raha, naona raha, penzi lako wewe, naona raha, ah.
Chandimu, nakumbuka kila kitu ambacho tumezungumza na kuahidiana dhidi ya penzi letu, ila kwa bahati mbaya dua zetu limefunikwa dhidi ya kuchwa. Sijui lini mimi na wewe tutaonana tena. Wewe kama unataka kuwa oa tu, nimekubaliana na kila kitu. Nikutakie maisha mema.
Nilijua ninapendwa, kumbe anayependwa mwengine. Bora ningependa pengine, yasingenikutaya. Sina bahati pengine, nanwa kunipenda mwengine. Haya mapenzi usipime, jamani mabaya.
Ni mimi mwenyewe Chandimu. Vipi kwani?
Lakini Chandimu, naomba usinifikirie vibaya tafadhali. Sio kosa langu. Tatizo baba na mama walishikilia sana niolewe.
Lakini mimi sijaongea swala lolote lile kuhusu wewe kuolewa. Na kwanza nimefika humu ndani nilikufahamu kama ni wewe, lakini sijaweka jambo lolote lile la kutambulisha kama mimi na wewe tunajuana. Kwani kuna shida? Hata hivyo nataka uelewe kitu kimoja tu. Mume uliompata sasa hivi ambaye mimi alikuwa ni shemeji yangu ni mtu safi sana. Ana kila kitu. Hata kama kuna vitu ambavyo ulivikosa kutoka kwangu, kwake yeye utavipata.
Kwa hiyo Chandimu, rangi yote hii kweli unitaki tena?
Unaofahamu ubuyu ni mweupe sana, lakini licha ya ubuyu kuwa mweupe bado umekuwa ukipakwa rangi ili uweze kuvutia wateja. Kwa hiyo ni kweli ni mwanamke ambaye unavutia sana kwa sasa hivi, na kwenye maisha yangu sijawahi kusema kama sikupendi, wala hujawahi kunitoka kwenye moyo wangu, lakini wewe ndio uliochagua maisha ya kuishi mbali na mimi. Umeshaolewa sasa hivi ni mke wa mtu, ni vyema ukaniacha tu.
Miogo kidogo, bado nina njaa sana.
Magomba mwanangu, mchana tutakula nini? Au unataka baadaye tuhangaike?
Basi. Alafu mama, wewe na baba muda wote mlikuwa mnafanya nini kabla ya mauti wake? Kwa sababu sio tu chakula, hata vyombo vya kutumia ni vichache, nadhani tushawahi kuibiwa.
Wewe umeshakuwa mtu mzima sasa hivi, hata kuongeaongea vitu ambavyo havina tija ni mwiko.
Kwani maskini ni dhambi mama?
Hebu kelele, hebu chukua vyombo peleka ndani.
Mume wangu,
Niambie mke wangu.
mimi nina wazo. Mimi naomba ongea na mjomba wanao asiondoke leo
Asiondoke leo? Unamaanisha nini kuniambia nimwambie asiondoke leo?
kwa ajili ya mtoto wetu. Unajua mimi bado hajanizoea sana, lakini akiwa na mjomba wake kuna hali fulani hivi anaipata. Baada ya siku kadhaa akishanizoea, basi tutamwambia aende.
Ni sawa, wazo lako sio baya, tajaribu kuongea naye, lakini si unafahamu kwamba leo ni weekend. Tatoka naye sehemu tupate mbili tatu na nini, nikiongea naye kwa sababu anapenda sana vitu fulani, naamini atakubali. Sawa baby,
Sawa mume wangu.
usihofu, naondoa shaka, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Okay?
Mama, umepika nini?
Hebu sogea, si unaona hapa mimi nafanya zangu safi hapa.
Sio nijibu tu kama umepika nyama.
Kumbe unajua kama nimepika nyama. Unauliza uliza nini sasa?
Basi nyama. Namba hata supu mimi, sababu nina njaa.
Hapo upati supu. Kama mama yako ndio alivyokufunza, pole sana. Hem, nenda usinisimamie hapa. Kaka na mjomba wako sebuleni.
Aha, kumbe. Subiri mwambie baba unamtaka mjomba.
Wewe. Mimi nimtake mjomba wako ana nini? Eh? Wewe. Wewe mtoto wewe.
Usikie sijakuwa na kuangalia.
Wewe. Wewe mtoto wewe.
Hebu nipage hiyo nyama. Acha mkwala. Kitunguu! Fungulia mlango.
Unaenda wapi?
Mke wa baba amenituma dukani.
Heti mke wake baba. Sema mama. Muone alivyokondana kwa dharau zake.
Kitunguu, nataka kama utaki.
Mimi ndo bosi wako. Jishawe tu.
Haya, usinijazie enzi, toka. Haya, get out. Watu wengine ni wasi.
No, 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 sorry. No, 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 sorry.
Wewe mtoto unaenda wapi? Wewe unatakiwa saizi umelala au unajisomea? Haya, huku unaenda wapi?
Mbona alijua dubu?
Dubwi? Dubwi la nini?
Nicheze ili nipate hela.
Unasemaje? Mwenyewe nimetoka huko huko, mimi umekatika. Na dubu watoto wadogo hawachezi.
Nitaenda kwa kujiiba. Nitakufanya wewe ni baba yangu.
Toba. Alafu
Basi nipeleke sehemu.
we koma mtoto wewe. Wewe nipeleke sehemu, usinitafutie majanga mimi. Kule wenyewe unatakatazwa watoto. Wewe unataka kunipeleka jela wewe. Nakupeleka. Lakini sitaki matatizo na raia. Umeelewa? Haya, twende. Twende kule bana.
No, no, no,
Watoto wengine unajua wana balaa hii dunia hii. Wewe ucheze dubu wewe mtoto wewe.
no, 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 sorry. No, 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 sorry.
Kitunguu! Wewe kitunguu!
Naam boss, boss, boss.
Wewe unalage mchana.
Bosi, uchovu. Unajua jana ule muda wa saa 8 8 hivi kuna paka aliruka. Kwa kukimbizana kimbizana nikajikuta nimelala usingizi mmoja mkubwa kabisa.
Kitunguu, mimi sijakuleta hapa uje kulala, sijui unanielewa. Unatakiwa uwe makini na kazi yako. Kama kazi umeishindwa niambie kabisa, nitafute mtu mwingine aje alikava.
Hapana bosi.
Haya. Na huyu Nauthali amepita hapa.
Nausal kapita. Kaenda dukani. Na muda sio mirefu anawezekana akarudi. Make kaniaga. Na aliyosema akamtuma mamake.
Umedanganywa kitunguu. Wewe si nishakwambia kabisa usimruhusu mtoto kutoka nje. Unaanzaje kumruhusu mtoto kutoka nje? Yaani kitunguu unadanganywa na akili zako hizo na utu uzima wako. Eh? Hebu nifungulie mlango mimi niende nikamtafute mwenyewe. Chapo basi. Halo boss.
Basi sawa, nakuja hapo sasa hivi. Kitunguu, muda mwingine kuwa makini. Na sasa hivi hamna kukaa hapa. Mimi nikitoka na wewe unatoka. Hakikisha unamtafuta popote mtoto wangu na anarudi nyumbani, sawa?
Sawa.
No, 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 sari.
Wewe mtoto na mwenyewe pale, usinitafutie matatizo. Mimi naondoka zangu. Pole usahau.
No, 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 sari.
Ah, Bashir.
Oho. Vipi bwana mkuu?
Sasa asiacha nikuache mara moja. Nimepigiwa simu ya dharura ofisini. Usijisi mpweke. Natoka mara moja na malizana nao, alafu nitarudi tutakuwa pamoja shemeji.
Ah, sawa.
Wife. Bye. Bye. Wewe mbona kila nikigonga geti unachelewa sana kufungua mlango? Una shida gani? Hebu funga mlango basi. Nao binti yangu, kuanzia leo sitaki kukuona tena ukitoka nje na ukatembea mitaani. Maana huko nje kumechafukwa sana. Kuna wezi, majambazi, vibaka, kuna kila aina ya uhuni. Sawa? Utulie nyumbani na mama, ukichoka unaangalia katuni na unafanya shughuli nyingine. Okay? Usitoke tena, sawa? Haya. Wewe kitunguu, narudia tena na nasisitiza tena.
Na bosi.
Tafadhali, kama unaona hii kazi ngumu, niambie nikubadilishie majukumu ama nikutoe kabisa uende ukafanye shughuli nyingine, kwa sababu huyu mtoto ninaposema asitoke ninamaanisha. Sawa? Sitaki tena kuona tatizo kama hili linajirudia tena. Eti mtoto ametoka tu from nowhere.
Sawa bosi.
Haya, nao ndani, baadaye tutaonana, sawa? Nitakuletea zawadi. Ah, nifungulie niondoke.
Kale katoto kale nitakuja kukifunga miguu yake, maana sio kwa utundu huu. Atakuja kuifanya njia yangu ya chooni kaota nyasi. Anyway, people's match. She busted.
We, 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 we ndiyo chaguo langu, furaha ya moyo wangu. We, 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 we ndiyo chaguo langu, furaha ya moyo wangu.
Unapaswa kujiheshimu ujue. Wewe ni mwanamke wa mtu.
Sande, mimi nakupenda. Najua huwezi kuwa na mimi kama zamani. Naomba,
Una mume wako. Wataka niambia mume wako hakutoshi?
kila mtu na ladha yake. Naomba usinikatili mpenzi wangu. Nipe.
We, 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 we.
Una mtoto katuona, hebu toka bwana. Wewe utakuja kusababisha matatizo bwana, hebu toka.
Mama, naomba uje kuniwekea mboga.
Wapi?
Nifungie mlango, natoka tu mara moja halafu narudi haraka.
Hey, ndugu yangu unajisumbua tu hapa. Kama una usingizi nenda kalale. Hapa utoki.
Nini?
Kama ulivyosikia.
Leo si Jumapili leo. Sitaki kuvaa gauni la rangi hii. Na hii rangi sio ya bati kwa siku ya leo. Natakiwa nibadilishe. My question. Ubao bwela udugu ma.
Haya. Wewe. Leta tucheze sasa bwana.
Subiri kwanza.
Nini? Mjomba, mbona unanihangaisha? Eti tucheze sasa.
Sasa sikiza mjomba, cheza chui mkubwa.
Chui mkubwa. Chakula? Usinichonze hapa. Haya, lete hela. Chui mkubwa umesema eh? Mjomba, naona macho yako na kiwengewenge. Tumekula mjomba. Sasa mjomba, sikiliza. Hapa tushapiga hela zetu, safi kila kitu. Tuondoke.
Mjomba, tusiondoke. Zile hela zote zipate, zirudishe. Cheza ng'ombe mkubwa.
Wewe mjomba, nisikilize, mimi hapa kaliwa, tuondoke.
Nisikilize mimi. Cheza ng'ombe mkubwa.
Ah, wewe bwana mjomba, utafuta barabarani. Haya, tukiliwa basi. Macho yangu naota jamani. Toba. Mjomba. Mtoto na nyota wewe. Tumekula mjomba, tumeshinda tena. Umeona ile zinavyosoma hivi? Sikiliza, wewe mtoto unaonekana una nyota na upepo. Tuendelee kucheza kupiga hela.
Hapa wewe una nyota, tuendelee kucheza, tupige hewa hapa mpaka tulidai. Mchina yeye akija hapa tunamdai sisi hapa. Umesikia mjomba?
Toa hela tuondoke.
Ah, mjomba, tusiondoke, tuendelee kucheza.
Toa hela tuondoke.
Kibao hizi mjomba. Mjomba. Wengine ndio kweli ya ndio kuniangusha.
Migration.
Nimesema hapa utoki.
Ndio shemeji.
Shemeji bwana, nimekuita hapa. Unajua wewe ni shemeji yangu na ninakuheshimu sana, lakini kuna swala ambalo liko mbele yangu na ni lazima nililete mbele yako ili tujue tunafanyaje. Najua ulitamani sana niendelee kubaki hapa nyumbani, lakini sasa mimi ni mtoto wa kiume, nina harakati zangu, nina mishemishe zangu na ratiba zangu. Hizi siku ambazo nimebaki hapa ni kwa sababu ya heshima yako tu. Kwa hiyo kama hautojali mwanashemeji, mimi nilikuwa naomba ruksa ili nikaweze kuendelea na ratiba zangu nyingine za kulia.
Shemeji, kwanza nakushukuru sana kwa uwepo wako. Pia nakushukuru umeishi vizuri na mtoto wangu kiasi kwamba amekuzoea sana wewe hata kunizidi mimi. Lakini shemeji, ukiniambia bali ya mimi nikupe ruksa uondoke na usiku huu itakuwa uongo. Tafadhali nakuomba basi subiri pakuche, alafu ukae at least hata mchana mchana hivi unaweza ukaenda shemeji, japo nakuruhusu kwa shingo upande, kwa sababu mtoto wangu amekuzoea wewe, bado hata hajaanza kumzoea mama yake humu ndani.
Najua kuna muda nakuwa najiuliza maswali mengi sana, ni kipi ambacho kimesababisha wewe na dada yangu mkatengana, lakini nikaja kugundua wewe una kosa, ila ni gugu tu la dada yangu ndio limekushinda. Shemeji, wewe ni mtu mmoja una busara sana, na sijawahi kuzipinga busara zako, na kitu ambacho mimi nakiona hapa sawa. Mimi usiku huu nitalala hapa nyumbani, lakini ikifika kesho asubuhi mimi nitarejea kwenye ratiba zangu.
Sawa, nakuelewa shemeji, lakini hata kama ikitokea ukaondoka, kumbuka hapa ni nyumbani na pana kuhusu sana hapa, kwa sababu mimi na wewe udugu wetu umejengwa na Nauthali, mtoto wangu. Mimi ni baba yake na wewe ni mjomba wake. Muda wowote na wakati wowote utakapojisikia kukanyaga katika nyumba hii, jua umekuja kwa niaba yangu mimi pamoja na Nauthali. Karibu sana shemeji.
Limeisha shemeji yangu. Nakumbuka kipindi unaongea nilikumbuka kitu kimoja, kipindi tuko Bagamoyo mlingotini kule. Ukaniambia kwenye hii dunia kuna harufu nne kali ambazo haziwezi kusahaulika. Ukaniambia kuna daka ni buting'eng'e, kuna kigulila, alafu kuna budu si budu.
Shemeji, hizo tunaita harufu mbaya. Maana kuna harufu nzuri za perfume nani, body spray, marashi tofauti tofauti. Lakini hizo harufu mbaya ziko nne.
Nne.
Yes. Kuna kivulira, kuna vudu, kuna kang'ang'ana, alafu kuna Duncan Buting'eng'e.
Mama. Mama, vudu meno hayo. Ang'ang'ana. Hii harufu ya buti. Na ukaniambia mgeni akija nyumbani kama miguu yake inatoa harufu, ili utumie tafsida unamwambiaje?
Sasa hizi tatu nitakuchambulia siku nyingine, na kuchambulia hiyo ya Duncan Buting'eng'e. Mgeni amekuja nyumbani kwenu, hauwezi kumwambia tu mjomba, Labda miguu inanuka ama viatu vinanuka. Unatakiwa umtengenezee mazingira ya kumuonyesha kama uko pamoja na yeye. Kwa unamwambia mjomba, kuna miguu inapiga kelele.
Shemeji mcheshi sana we, mcheshi sana. Inaonekana ukizeeka utakuwa unakaa sana kwenye vijiwe vya kahawa, una stori nyingi za uongo.
Hiyo sio uongo mjomba.
Kweli eh?
Mjomba wewe kaa wiki tu hujapiga mswaki.
Kamdanganye beberu.
Utaona vudu hilo.
No, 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 sorry.
Hakuna tatizo lolote. Unajua tunachoshindwa ni kuelewana tu. Sawa. Mimi nafikiri kila kitu kimeenda sawa. Hapana. Sio swala la kuaminiana. Ya. Ndiyo, mimi naelewa. Tatizo limeanzia kwenu nyinyi, lakini nikizungumza naonekana kama naongea sana. Basi tufanye hivyo. Sawa, kesho mimi niko free.
Mjomba wake Nauthali ameenda wapi?
Hiyo ndio salamu. Nakuuliza wewe, hiyo ndio salamu?
Mimi mwanao bado hajanizoea. Sasa kwa nini umwambie aondoke? Na unajua kwa nini tulimwambia abaki?
Hivyo mwanamke unajielewa kweli? Una heshima? Umefundwa huko kwenu? Eh? Hauwezi ukatoka ndani kurupu kurupu unakuja tu unaniuliza vitu from nowhere pasipo kuelewa yani taratibu za kuongea na mume wako. Sikiliza nikwambie, mjombake Nauthali ameondoka. Yule ana majukumu yake na ana vitu vyake vya kufanya. Nimemruhusu aondoke. Alafu kwa nini unashadadia shemeji yangu aendelee kukaa hapa? Au mlikuwa mnafahamiana kabla ya hapa?
Unamaanisha nini kuongea hivyo?
Unaona mimi mjinga sana eh? Sioni kinachoendelea, sio?
Kwa hiyo mimi malaya?
No, mimi sijamaanisha wewe ni malaya. Lakini najaribu kulinda pendo langu. Unajua wewe ni binti mdogo sana. Alafu nakupenda na ndio maana nikakuchagua wewe pekee nikakuweka ndani. Lazima niwe na wasiwasi na mali yangu. Sijui unanielewa? Njoo basi tuzungumze mke wangu. Au nimekosea wapi mke wangu?
Mawili, umtoe huyo mtoto wako hapa nyumbani kwako, au umtafute dada wa kazi kwa ajili ya mtoto wako, la sivyo na mbabua na maji ya moto. Habari.
Hivi kweli unaweza kunibabua na maji ya moto? Utajua hujui, mbwa kala mbwa.
Hivi mwanamke anafikiria nini? Kwa nini anaivuruga sana akili yangu? Yaani narudi kazini, mambo ya kazini ni mabovu, yameharibika, narudi nyumbani tena shaka la bagara. Ananipa stress kiasi kwamba mpaka nafikiria kumwacha. Lakini nawezaje kumwacha wakati nimetoka kumwacha mwanamke hivi karibuni? Ndugu atanichukuliaje? Anyway, tafanya anachokitaka ili nione mwisho wake.
Choni, Hapa hali ni mbaya sana. Vipi, huwezi kuongea na Sweet tupate walau unga kidogo?
Kule pagumu. Babake leo yupo. Ndio maana hata mimi nimewahi kurudi mapema tu leo. Walau angekuwa mama yake hana shida. Unajua babake yule alivyo.
Sasa tunafanyaje? Unajua mimi nahisi kufa kufa hapa. Tungepata walau unga kukorogea uji tu.
Nitajaribu kuongea na Sweet. Hivi, mama yupo?
Chuni,
Sweet anakuita, nenda kamsikilize. Nenda.
shoga yangu, ulipoinuka tu leo, mjomba naye akapiga simu kwenye simu ya mama kwamba anataka mdada wa kazi. Mimi nimeona nikwambie wewe shoga yangu, kwa sababu unajua unayopitia.
Mshahara amesema ni shilingi ngapi?
60,000 tu na hamna kazi zaidi ya kuoshaosha vyombo na kudeki. Kiufupi ni kazi za kawaida tu za nyumbani.
60,000? Mbona hela nyingi sana? Au unanidanganya?
Sasa mimi nikudanganya nini rafiki yangu?
Haya sawa, kwa lini?
Kesho jioni njoo pale nyumbani. Mjomba baada ya kutoka kazini atakuja kukuchukua kama kweli upo serious na hiyo kazi.
Bwana, mimi hiyo kazi naitaka cha masiara. Ngoja nikaongee na mama, sawa?
Vipi? Vipi? Wewe niambie basi.
Mwanangu, sisi tunakuombea huko uendako, ukawe mwadilifu kama ilivyo kawaida yako.
Sawa, nimekuelewa mama yangu.
Chuni, ni maana unatuacha hivi hivi dadangu. Unajua sisi tumekuzoea sana hapa nyumbani. Nyumbani kweli.
Embu na wewe atakudeka kama litoto. Kwani umesikia huko kazini ni vitani? Chuni, embu ongea na ndugu yako. Maana hujui simuelewi.
Kutia huruma, kulialia ni desturi yake, tumzoee tu.
Chuni, uende ukaandae mizigo yako mwanangu, ili muda ukiwadia usije ukaanza kukoroga. Cha mtu ukiogope huko uendako mwanangu.
No, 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 sorry. No, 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 sorry. No, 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 sorry. No, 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 sorry.
Na kuuliza swali moja na naomba majibu yalonyooka. Sitaki kona kona. Hiyo mimba ulionayo ni ya mume wangu au ni ya shemeji yangu? Nijibu.
Mke wangu, nadhani nimeshatimiza ombi lako. Sasa cha kufanya, muonyeshe chumba huyu ili aweze kuweka nguo zake.
Wote katoka.
Mfuate akuonyeshe chumba chako. Wewe dada, njoo chukue na nguo zako.
Sari nau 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 sari.
Za asubuhi.
Eti za asubuhi. Sema shikamoo bosi.
Kwani mimi na Yesu tunaendana tu.
Eti tunaendana. Unaweza kunipata mimi wewe? Hivi dada ya kazi nyie mkoje? Eh? Ona uso ulivyokushuka vile. Alafu kwa nini unanivalia nguo za kibamedi nyumbani kwangu?
Dada, naomba tuheshimiane. Hizi ni nguo tu kama nguo zingine. Au kwa sababu nipo kwako.
Unataka kazi au hutaki? Eh? Unawezaje kunipandishia sauti nyumbani kwangu? Nitakutimua mchana kweupe wewe. Ehe.
Mke wangu, huyu ni ndugu yangu, ni mdogo wangu anaitwa Yash Khan. Ni mtoto wa shangazi yangu, ni ndugu yangu kabisa. Lakini kwenye harusi yetu hakupata nafasi ya kuwepo. Kwa hiyo isikutishe hiyo ukisikia Kani Kani, wakina Suleiman Kani, Shahrukh Kani, si Juma Kani. Kama unavyomuona, huyo ni shombe shombe toleo la mwisho.
Nashukuru. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Yash Khan,
Naam kaka.
vipi matokeo ya chuo? Ukiangalia unaweza ukafaulu ama ndo kudunda kama kawaida?
Kuhusu matokeo yote ni mipango ya Mungu kaka.
Mimi naamini unaweza ukafanya vizuri. Karibu sana, hapa ndo nyumbani. Jisikie uko huru.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Feel at home. Kama nilivyokutambulisha, huyo ni mke wangu na huyo ni dada wa kazi, tuko naye tunaishi naye kama ndugu hapa. Na Uthan nafikiri unamfahamu.
Ah, namfahamu mjomba wangu.
Kwa hiyo jisikie huru bro. Yeah. Wife, nadhani kama unavyotuona hapa, familia imeshakamilika sasa. Hebu fanyeni mchakato tupate chochote kitu tuweke mdomoni, maana time zenye ndo hizi. Tuandalie pilau kuku. Cheza game, ulikuwa unacheza game.
Naona anko sasa hivi mashavu yanatoka.
Kanakuwa kama kale ka Bluetooth.
Unanipa furaha, moyo wangu upo kwako, mahaba yangu ni yako, naona raha mwenzako.
Yes, Khan. Habari za asubuhi shemeji.
Salama tu, sijui.
Mimi niko poa. Asubuhi yote unaelekea wapi?
Naelekea kwa mlinzi pale ili anipe information ya kufika dukani kwa sababu kuna mahitaji na mahitaji.
Tuna dada wa kazi. Kwa nini usingeniambia nikamwambia? Mbona unapenda kujitesa lakini?
Ah, sikuona haja hiyo.
We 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 ndio chaguo langu, furaha ya moyo wangu. We, we,
Una jina zuri, shikamoo, rangi nzuri, macho madogo, una shingo yako.
we, we ndio chaguo langu, furaha ya moyo wangu.
Unaogopa au nikukumbatia?
Bosi,
Unataka nini?
juisi imeisha bosi.
Sawa, nimekuelewa, nitalipia. Na naomba unitie Nauthali ampeleke baba yake dukani.
Sawa.
No, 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 sari. No, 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 sari.
Mwanangu, beba kidogo hapa. Beba kidogo eh.
Barida, nenda kamalize sasa.
Mwanamke,
Nikusaidie nini?
nisaidie wewe. Kwani nilivyokuona tu moyo wangu umebadilisha kabisa majukumu yake ya kila siku na kuanza kusukuma upendo wangu kwako.
Mshenzi nini wewe? Unadhani unaweza kunizuzua na hizo tezi zako? Alafu sio kila mwanamke unayemuona barabarani ni malaya, sio wengine tunajitambua.
Nikifanikiwa kuingia peponi, sitochagua maonline, bali nitakuchagua wewe hapo.
Unanipa furaha, moyo wangu upo kwako, mahaba yangu ni yako, naona raha mwenzako, ninavyokupenda wauagi huba lako, nishapagawa mwana mwenzako, kwa ili tamu penzi lako. Oh.
Naomba unisaidie namba yako.
Alafu
Naona raha kwa penzi lako tamu, umenidatisha kipenzi. Naona raha, naona raha, naona raha penzi lako wewe, naona raha. Ah.
ni handsome. Si Mpemba, si Mwarabu, ila atanitafuta nitamhoji.
Vipi, mmemaliza?
Aliposimama tu ndipo alipoumia.
Amdogo, subiri usiende.
No, Sally, no, no, Sally, no, Sally, no, no, Sally, no, Sally, no, Sally, no, Sally, no, no, Sally, no, Sally.
Sijui bibi anatumia nini cha kufikiria. Asubuhi yote anatembea uchi mnyama.
Kwani kuna nini?
Hakika umefanya kazi nzuri sana.
Nilimfuatilia wakati anakuja na mjomba wake huko kwa kujigeuza kipepeo
Vizuri. Sasa tunafanyaje?
kama ilivyo ada.
Kwa nini umeweka miguu juu ndani ya nyumba yangu? Unajua bei za furniture wewe?
Samahani bosi.
Eti samahani bosi. Hebu shusha miguu yako chini. Vipi? Umeshapata ulichokuwa unakihitaji?
Ya, nimepata.
Mama, mafuta yamebaki haya tu.
Hata sielewi tunafanyaje. Maana matembele yenyewe ya viazi bila mafuta ni bure kabisa.
Basi tukakope.
Kwa nani mwanangu? Maduka yote tunadaiwa.
Mimi nimepata wazo mama. Kwa nini siende kwa bosi wake Chuni kule? Ili nikamlilie hitaji letu. Kama atakuwa ni mtu mzuri, atatusaidia.
Wazo lako sio baya mwanangu. Ila kumbuka dadako ameanza kazi juzi tu, hata siku tatu hazijafika. Sio vizuri sisi kupeleka shida zetu kule.
Sasa unafikiri tunafanyaje mamangu? Acha tu niende mama. Tunaweza tukapata msaada kule. Mimi nakwambia
Ila sijapenda kabisa.
mama, umaskini ni wetu, utajiri ni wao. Hatuna jinsi. Au wewe unasemaje?
Sawa. Usiende hivyo. Kajiweke sawa kidogo.
Sawa mama.
Yashi. Kwa nini usiogee ndani? Au umeamua tu kuogea nje?
Nimeamua tu, kwa kuna shida?
Hapana, hakuna shida. Ila shemeji, una kifua kizuri. Nimekipenda sana.
Wewe pia una macho mazuri sana.
Kweli. Au unanipa bichwa tu? Sawa. Vipi, tuje kuoga yote?
Hapana, sitaki.
Unataka nini?
Nataka nipate shepu nikuwa kibonge. Alafu namtaka ba mdogo eh?
Acha umbea mtoto mdogo. Nitakupofua macho mimi.
Nani wewe?
Mimi hapa naitwa Magomba. Kaka yake na Chuni. Na nafikiri unamfahamu Chuni.
Chuni ndo nani?
Dada yangu mimi hapa.
Sasa huyo Chuni ana jina? Mbona mnakuwa mnajizungusha zungusha? Chuni ana jina la babake, ana jina la mamake, ana jina la bibi yake. Unajizungusha maana Chuni mimi ndo kakake na Chuni. Haya sawa, haya pita. Sije ukanijazia nji getini kwangu mimi. Haya haya.
Asante sana kiongozi.
Pita bwana wewe.
Kaka karibu.
Asante sana.
Vipi mama anaendeleaje?
Mama yupo sawa kabisa.
Kabisa niko sawa kabisa.
Sijui nyinyi hapa.
Jamani niliwamisi.
Kweli? Ila hapa pazuri.
Karibu. Umepajuaje?
Nilimfuata yule sweet yule.
Ah.
Akanielekeza. Unajua mimi kichwa changu chepesi eh?
Ndio.
Nikafika.
Ah, karibu sana.
Japo ilikuwa ngumu, mama yupo salama kabisa.
Lakini mama mzima yupo. Haya, karibu.
Haya.
Karibu.
Ila dada, sisi bwana tuna shida. Na nimekuja hapa kwa ajili ya kuongea na bosi wako kama itawezekana. Kule nyumbani njaa kali sana. Na tumekuja hapa au nimekuja hapa kuja kuongea na bosi wako atusaidie walau 5,000 tu. Hii iweze kutusogeza siku mbili tatu. Hali ni mbaya kweli kweli dada yangu.
Yaani kakangu si nikwambie nini? Yaani kwa hapa bosi wa kiume ametoka toka asubuhi hayupo. Na yupo mama tu na ana kisirani, ana roho mbaya. Sijui nikwambiaje.
Acha basi nikaongee naye kwanza.
Haya, hebu ukajaribu.
Sawa.
Haya, sawa. Karibu.
Asante sana.
Haya.
Chuni, huyo mtu ni nani? Na kwa nini unaniletea watu nyumbani kwangu bila taarifa?
Huyu ni kaka yangu bosi.
Kama kaka yako ndo nini yani?
Bosi, samahani kwa kuja nyumbani kwako bila taarifa maalum. Ila sikuwa na jinsi, ilikuwa lazima nije. Bosi, sisi tuna shida sana. Nilikuwa nahitaji walau 5,000 tu ili tuweze kukidhi shida yetu ambayo tunayo for now. Na mwisho wa mwezi ukifika, hiyo pesa utaikata kwenye mshahara dada yangu. Nakuomba sana bosi, tuna shida sana mimi na mama yangu. Dada anaelewa kila kitu. Nakuomba sana bosi wangu.
Kweli nimeamini umaskini unakula sana akili. Yaani dadako hata wiki haijafika unataka niwape advance. Wewe kuweza?
Lakini bosi.
Hakuna cha lakini. Naomba toa mzigo wako nje.
Bwana mjomba, usiondoke na kuja.
Wewe na usali. Hiyo hela yote umetoa wapi?
Nimeiokota.
Ndio maana hela humu ndani zinaibiwa. Kumbe wewe ni mwizi, si ndio?
Dada, basi chukua stahiki yako tu. Dada, acha tu mimi niende.
Chukua hela, mimi sijaiba wala nini, chukua tu.
Baba yako akirudi nitamwambia kila kitu. Dawa yako iko jikoni.
Ila dada, naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe sana kwa sababu nilikuwa sina jinsi.
Yaani nilikuwa lazima nije huku.
Unakosa kwa hili kakaangu. Naomba ujiamini.
Kweli.
Naomba usilie. Sawa.
Najua nimekukosea sana dada yangu. Najua nimekukosea. Kwa sababu sijui niongee nini, lakini najisikia vibaya sana moyo wangu.
Usiseme hivyo kaka.
Najisikia vibaya sana Chuni, unajua. Najisikia vibaya sana.
Alamu ndo wanakwambia mara kwa mara ukilia nene nani mimi nawe kufanana naye, mara kwa mara ukilia machozi yamwagikia, mimi na wewe nene mwagikia mimi na wewe katumolo mara kwa mara ukilia nene mwagikia mimi na wewe mimi na wewe.
Kitunguu. Kitunguu tufungulie mlango. Kitunguu cha Masai fungua mlango.
Nyumba hii sio kutoa msaada kulea watoto yatima. Sio kila mtu aingie. Takataka kama ile tupa nje.
Sawa bosi.
Itifaki izingatiwe.
Hamna shida madam.
Wewe sogea, sogea, sogea. Wewe naye sogea, sogea mbele, sogea mbele. Sasa sikiliza, wewe leo utalima heka peke yako. Heka itakuwa halali yako, utalima mwenyewe. Si unatafuta six pack gym? Leo umekanyaga leo. Na wewe nakubadilisha majukumu, nimekupandisha cheo nyota 3. Leo wewe ni mke wangu. Leo nakufinyanga na kubinua binua. Najilimbwasa leo eh? Mbele huko twende. Hivi mbona misukule wa siku hizi ninyi ni mizembe hivi?
No. Sali. No. No. Sali. No. Sali. No. No. Sali.
Mwanao sina imani naye kwa sababu ananiambiaga vitu ambavyo hata sijui anavituliaga wapi. Kwa mfano, ile siku ambayo tunaongelea kuhusu yeye kuondoka, sijui amejuaje.
Labda kama amesikia je? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Na unisikilize afu kuingia akilini. Sawa? Mimi kwetu nilipozaliwa au kwenye chimbuko langu kwa ujumla, hatuna kabisa desturi za kichawi. Sijui kwenu. Nafikiri umenielewa. Sitaki tena mada za kichawi humu ndani.
Nimesikia kila kitu kile jana usiku ambapo ulikuwa unaongea na baba.
Wewe umejuaje wakati nilikuwa naongea na babako jana usiku?
Tulia, sio kazi yako.
Una lolote wewe mchawi? Na mimi ndo sheria. Nyumba hii utaihama. Kama unabisha tupinge.
Sina wa muda huo mchafu. Nasubiri baba arudi nimwambie kama unamtaka baba mdogo.
No. Sali. No. No. Sali. No. Sali. No. No.
Sali.
Kiboko. Kiboko.
Ah, mama.
Niambie mwanangu.
Upo mama?
Nipo mwanangu, unavyoniona mguu huu ulikuwa wako.
Ah, uko unakuja nyumbani?
Magomba yupo kwenu?
Magomba. Hapana, sijamuona Magomba. Kwani kuna nini mama?
Jana nilimtuma kazini kwa Chuni. Chuni sasa hivi ana kazi. Sasa tangu ile jana mpaka leo hajarudi. Ikabidi nitoke nikutafute walau nisaidie msaada wa simu niweze kupiga.
Oh. Basi sawa, ngoja.
Ah! Nimekumbuka. Namba za kule Chuni alipo tena sina. Sasa sijui tunafanyaje.
Ah, huo mtihani mamangu. Kwa sasa tunafanyaje? Maana sasa ishatokea sasa emergency na namba zenye pia huna.
Yaani pata sielewi, ila itabidi niende kule kwa dada yake na bosi wake Chuni ili wanisaidie jinsi ya kujua kama yupo kule ama hayupo.
Basi sawa, mimi nikitoka kazini jioni nitapitia hapo nyumbani ili kujua kwamba imewezekana au vipi.
Basi sawa mwanangu.
Basi sawa mama, nashukuru.
Aya, kazi njema. Afadhali nimekuona mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba. Kakako Magomba toka jana katoka kwenda kule kwa mjomba wako anakofanya kazi Chuni, lakini mpaka leo hajarudi. Na mimi simu sina. Naomba tu nisaidie kuwapigia ili tujue kama yupo au hayupo.
Sawa. Alo anti. Nzuri, sijui nyie huko. Sisi tunaendelea tu vizuri. Eti anti, nilikuwa nauliza kakake Chuni amefika huko jana? Sawa anti. Kwaheri.
Wamesemaje?
Amesema amefika, ila aliondoka jana ile ile.
Hasa mbona nyumbani hajafika?
Mama, nenda kapumzishe mwili kwanza. Bado mapema sasa hivi. Tutampata tu. Haya mama, kwaheri. Mi baadaye nitakuja nyumbani. Nitakuja tuongee vizuri.
Sawa.
Haya.
Hakika mnastahili hongera kwa kazi mlioifanya. Licha ya kazi nzuri tulioifanya kuwaleta watu hawa, lakini bado tuna jukumu kubwa sana lililokuwa mbele yetu. Ni lazima apatikane Nauthali ili aje kuwa kiongozi wetu. Uwepo wake kwetu tutafaidika katika nyanja mbalimbali.
Nafikiri mnakumbuka. Sasha, ni lazima tufanikishe katika jambo hili.
Kama ulivyoagiza mshirika.
Kioma, hakikisha unakula naye sahani moja mjomba wake Nauthali, na ninafikiri tutafanikisha jambo letu kwa haraka sana.
Kama ulivyoagiza mshirika.
Zakayo, hakikisha mamake Magomba anakuwa masikini leo mpaka kesho kaburini mwake. Tutamsamehe mpaka pale atakapokubali kujiunga na sisi.
Kama ulivyoagiza mshirika.
Mama Somo, hakikisha unawaweka sehemu salama mpaka hapo tutakapotoa kikoa rasmi.
Kama ulivyoagiza mshirika.
Wewe hebu kaa chini. Hapa sio uswahilini kwenu huko. Mikelele yote ya nini? Unampa nani faida?
Acha lumbaya. Huyu akileo unapungukia nini?
Kwa hiyo mimi nina roho mbaya. Sawa.
Nyamaza dada. Kakako hajapotea wala nini. Hii ni michezo tu. Niombee ruksa hapa nitoke ili twende kutafuta ndugu yako.
Unajua alipo? Basi twende tukamchukue.
Acha papara kama mtu ambaye anaongea nje dada Chuni. Tunaenda kesho asubuhi.
Da. Sasa utawezaje? Unajua bado ni mdogo sana.
Usijali, kila kitu kitakaa sawa.
No, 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 sari. No, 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 sari.
Wewe sogea, sogea, sogea. Wewe naye sogea, sogea mbele, sogea mbele. Sasa sikiliza, wewe leo utalima heka peke yako. Heka itakuwa halali yako, utalima mwenyewe. Si unatafuta six pack gym? Leo umekanyaga leo. Na wewe nakubadilisha majukumu, nimekupandisha cheo nyota 3. Leo wewe ni mke wangu. Leo nakufinyanga, nakubinua binua. Najilimbua sasa leo mbele huko twende. Hivi mbona misukule wa siku hizi ninyi ni mizembe hivi? Yaani mnakula bure, mnalala bure, kila kitu bure. Misukule mnaingia mpaka kwenye. Hebu twende huko.
We nao. Mbona mimi sikuelewi? Yaani tangia tupokuwa unasikitika sikitika, unasikitika nini? Unachokiangalia ni kitu gani?
Dachuni, tuendelee tu na safari. Dunia ni kubwa sana, ni ngumu kujua kila kitu.
Haya.
No, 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 sari.
Walisema penzi limeni oversize, so kweli mimi nimepanga nikirudi takuletea zawadi, iwe dhahabu au rubi, taikuta kwa mama Richard, kwa mama Richard. Haya, kimekuleta nini? Kimekuleta nini huku? Nao 100% na uhakika utakuwa umetoroka.
Kuna mission nikuja kufanya, nikimaliza naondoka, na baba pia naye anajua.
Unajua nao wewe tukikuchekea kuchekea wewe tutavuna mabua mapema. Na mama yako asingekuzaa nao, tumbo lake lingemuuma usiku na mchana. Kwa sababu nao wewe unaishi maisha ya mbele. Kichwa chako kimewahi kuchangamka kabla ya umri wako. Tu, mdomo koma sikunenei mabaya mwanangu we. Lakini naongea hapa uhalisia. Nao wewe ni muongo. Wewe ni muongo.
Hapana kaka, tumeaga. Na mimi ni dada wa kazi ninayosaidia pale nyumbani.
Uko darasa ngapi?
Mimi sisomi kaka, nishamaliza shule.
Unaonekana machoni. Unaonekana udugu wangu. Kichwani hamna kitu, box.
Bwana mjomba.
Sio bwana mjomba. Wewe mama yako humo ndani hayupo. Unavyokuja kuja hivi utakaa na nani humo ndani? Utakaa na nani? Halafu nao kuna siku utakuja uibiwe, tupate tabu kukutangaza kwenye misikiti. Kwa sababu huyu unaongozana naye wewe unamjua? Unammanya? Unammanya? Haya, ile siku mimi natoka, mimi na wewe tunaenda kule kwenu. Huyu mbona hatujamkuta? Tumetoka hapa mpaka kule kwenu. Huyu hatujamkuta na wala hatujatambulishwa. Mi huyu simjui.
My crush.
Ha? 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 Mama. Mama yangu. Ha, nimefikaje fikaje? Ha, mwanangu Bangala Morogoro. Analonga vitu vingine vinatisha na kuogopesha. Ha, vitu vingine vinatisha na kuogopesha. Ha? Nau. Nau sali. Nau. Haya, hili tunalo jikui. Mtoto naye yuko wapi huyo? Unajua nao yule sikio la kufa. Unaweza ukaongea we. Ukawa unampigia mbuzi gitaa. Sasa mimi namuacha. Nau! Maneno yangu hayo yasikie mjomba wangu. Umenichosha. Popote ulipo mama. Maisha yako utayajua we na baba yako. Nimechoka. Mjomba wangu we kuanzia uzaliwe sijawahi kukuelewa. Ha. Sasa hapa kama hapa mimi nimefikaje? Atajuaga mwenyewe.
No, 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 sari.
Wewe ulienda wapi?
Nipo kimya harakati za kuokoa. Hivyo sio vyema kuuliza maswali kila wakati.
Haya sawa.
Tunaenda tukapumzike kidogo, ili baadaye twende sehemu husika aliyepo kaka yako.
No, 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 sari.
We kaka.
Samani kidogo. Umeniita mimi, si ndio?
Ndiyo, ni wewe.
Ah. Naam.
Samani, huku unaelekea wapi?
Ah. Huku ninapokwenda ni kwenye kutafuta ugali wangu wa kila siku. Namaanisha ninaenda kwenye kibarua changu.
Oh. Unaitwa nani?
Ah. Mimi kwa majina watu wengi sana wanapenda kuniita Chandimu Ugwadu. Lakini kuna wengine wakafika mbali kabisa wanapenda kuniita nyeti za mbuzi kuning'inia. Yaani sijawahi kueleweka.
Oh. Una jina zuri. Basi wewe unaweza ukaendelea na safari yako, baadaye nitakupigia.
Utanipigia? Samani dada. Umesema utanipigia, kwani namba yangu unayo?
Ah. Samani, nimesahau. Naomba namba yako.
0
07 18 28 57 37.
Sawa, hii namba yako sio kama umenipa namba ya NIDA.
Hapana, usisahau kunipigia upatapo nafasi, maana nina biashara na wewe.
Biashara na mimi.
Au nije hapo tuongee.
Sawa, lakini njoo.
Kweli sasa niko full power. Sekunde tu shap shatoka Ufaransa nishafika huko. Sasa ngoja nimalize kipolo changu halafu ndio nikawaone vijana wangu.
No, Sally. No, no, Sally. No, Sally. No, no, Sally.
Mungu aliumba jua, kaumba na mawingu, na mapenzi yakaja kama kivuli ili kiweze kutulinda mimi na wewe. Nimekufahamu ndani ya muda mfupi sana, lakini umeweza kuyabadilisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana. Nimeweza kuwa mtu mwenye amani na furaha ambayo sijui hata naitolea wapi. Inafika wakati mpaka kazi sikumbuki. Kama leo nilikuwa naenda kazini, naacha kabisa kazi na kuja kwako mpenzi wangu. Hakika umeniweza. Mtoto una moto wewe kama hita. Unachoma kabisa. Nishike uchebe mpenzi. Nishike uchebe. Acha uchebe.
Kwa pale anaona amekamatia bonge la demu. Mtoto wa watu maskini ajui amekamatia bonge la dume tena lina kitambi hivi jeusi.
Mtoto una jicho zuri wewe. Jicho la koma manga. Nahisi burudani ninapokuwa na wewe, wengine sitamani, nakupenda tu wewe, wewe.
Maskini ulimwengu. Ha!
Mkuu, nimekosea masharti. Ile misukula nimeipa mapapai.
Kwa nini umeipa mapapai? Kwa nini umewalisha matunda?
Chakula nachokulaga kila siku kimeisha. Naomba unisamee mkuu.
Ndio nifuate hapa nyumbani? Kwa nini usinisubiri kwenye kikao siku?
Nyumbani kwangu hapakaliki. Nyumba imekuwa inafujo sana. Kila nikaapo wanakuja nataka kununua zangu na chupa.
Safi sana. Mama Somo, ujue ni mzembe sana. Sasa rudi huko wakakunyoe vizuri.
Naomba unisamee, nisaidie.
Nimekwambia toka. Unisikii?
Ndiyo mkuu.
Mambo bado magumu sana kwa upande wetu. Kuna mtu anatuletea masiala sana.
Yupi huyo mkuu?
Ni Mama Somo.
Ikibidi tumtie adabu cha kilema kama sio kummaliza.
Hapo umenena mkuu,
Na hii kazi nakupa wewe.
kama ulivyoagiza mshirika.
Safi sana.
Mganga, kama nilivyokuambia hapo awali, mimi nina matatizo makubwa sana. Kila nikishika mimba inatoka, na isitoshe nikijifungua mtoto anakufa. Sasa sijui shida ni nini.
Ni hayo, hakuna mangine. Ha, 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 ha. Ai, binti, tatizo lako nimeshalijua. Kuna mzee anaitwa Mzee Kilua.
Mzee Kilua?
Huyo ndo nyoka wako, anakugonga mchana, anakugonga usiku, na mimba kila ukipata yeye ndo anazitoa. Na baada ya kuzitoa hizo mimba anageuza mafuta ili mradi afanye kazi kwa ufasaha binti. Ila ondoa shaka, mganga mteule ndakusaidia binti. Njoo kesho asubuhi saa 12 na mimi mganga mteule ndakusaidia.
Sawa mganga.
Ondoa shaka kwa hilo. Unaweza ukaenda.
Nununu, nakutafuta muda wote mwanangu, kumbe uko hapa. Haya sasa, katuni zimekushinda ndani, umekuja kuchezea mchanga. Kweli jamani mwanangu. Yaani sasa hivi muda si mrefu natoka kukuogesha. Hivi unakula ice na mikono michafu kama hivi. Nununu, mara ngapi nakwambia usile kitu kabla ya kunawa mwanangu?
Nani mshenzi tena huyu? Yes. Kumbe ni huyu mpumbavu. Kubwa.
Kumbe Kilua ndo mchawi wangu. Halafu nampigia simu hapokei. Ngoja nimfuate huko huko kwake nikamchambe.
Najua ulichokifanya. Tangu nilivyokuwa safarini natoka Ufaransa, ilikuwa najua kila kitu ulichokifanya wewe. Ulienda kwa mganga, halafu leo umeniharibia dili langu kubwa sana. Najua mimi wewe nakulealea tu, nilikuwa nakulealea tu. Lakini sasa nitakachokifanya utajua mimi.
No, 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 sari.
Sasha, nakuamini sana. Na ndio maana nimekuita peke yako kwenye kikao hiki. Vipi? Nani aliyekuwa msumbufu nilivyokuwa safarini Ufaransa kwenye kikao chetu cha wachawi?
Ni mama Somo mkuu.
Mama Somo? Bado hajaacha mambo yake ya utoto tu. Vipi na yale mambo yake ya kupiga chafya tunapokuwa juu ya ungo?
Bado hajaacha mshirika. Nusu atuangushe majuzi tupoenda Mwanza kikazi.
Sawa. Na vipi Mama Konki? Naye aliongoza vizuri nilivyokuwa sipo? Au alikuwa anacheza cheza?
Kazi aliifanya, lakini sio kama ufanyavyo wewe. Wewe ni jembe, wewe ni chuma Kilua.
Sawa. Nimerudi sasa. Yeye ataendelea na majukumu yake huko na mimi nitaendelea na nyie hapa.
No, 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 sari.
Nao sasa. We nao. Nao. Mimi nimekuja kumtafuta ndugu yangu. Na umeleta hii sehemu ili iweje? Ona, hamna hata watu. Sasa hii sehemu ulioleta ni polini na kaka yangu ana akili timamu, sio chizi, hawezi kukaa sehemu kama hii.
Ondoka nyumbani, niseme haikufai. Nitakutana nawe nyumbani.
Kaka yangu jua ana akili timamu, hawezi kuja sehemu kama hii.
Niseme ondoka.
Tumefika wakati sahihi. Pia nimefurahi kukuona tena mzigoni. Kazi kwako mkuu.
Unatufanya sisi ni wajinga sana, tuwaache mateka sehemu ya wazi kama hii. Tulikuonyesha kivuli tu na wewe ukajaa.
Nipe watu walioshikilia kabla sijafanya kitu kibaya.
Hao watu nitawarudisha mpaka pale utakapoamua kuungana na sisi, na ninaamini endapo utakubali kuungana na sisi tutaitikisa dunia hii. Na mimi sina tamaa na cheo, niko tayari uje uwe kiongozi wangu.
Ehe, baada ya kutingisha dunia.
Tutapata heshima na kujizolea umaarufu mkubwa sana katika ulimwengu huu wa giza na kuogopeka vibaya sana katika ulimwengu wa nuru.
Migration.
No, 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 sari. No, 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 sari.